Nini leo bwana? Wewe ngoja Unazipata kwa nani hizo pointi tatu?
Pointi tatu na goli tatu. Wewe mnyonge.
Nani?
Wewe mnyonge.
Nani?
Una udhaifu.
Na wakati nyinyi wenyewe mmechungulia, unajua kabisa malaria ipo kichwani. Nilikuwa nimekuandalia kwamba kidonge na kunywesha mdomoni, sindano na kushika kwenye makalio.
Mnatuogopa. Mwanaume wa kweli
Unaogopa leo. Nani? Wanaume
Acha uoga.
Ngoja. Sababu ya kuahirisha mechi kutoka saa 11 mpaka saa 1, nipe sababu ni nini?
Mimi wewe ndio
Sababu kaahirisha wewe. Wewe hapo. Wewe. Mwenyeji.
wachezaji wawili wanaumwa.
Ngoja. Kwani ya mimi na wewe nani mwenyeji? Mimi. Wewe. Aloahirisha nani?
Yanga ndio wamesema peleka
Wewe. Wewe. Wewe muoga.
Hayo sisi anatuhusu na nini?
Wewe muoga. Nani ongea kamanda? Nini?
Wachezaji wa Yanga wamefunga.
Nani?
Wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo wameomba sema tufuturu kwanza.
Ngoja.
Sikiza basi kwanza. Nguvu sisi tutakuwa hatuna. Kwa hiyo tufuturu kwanza, tukishiba tucheze vizuri. Tunaombeni tupeleke mpaka saa 1 jamani. Amekubaliwa.
Na nani? Hicho kikao kimekaa lini? Hicho kikao kimekaa lini?
Alafu Utopolo.
Kimekaa lini kikao?
Mzee Utopolo.
Saa 5.
Mwanaume wa kweli haogopi vita.
Taarifa imetoka saa ngapi? Taarifa imetoka saa ngapi?
Saa 7.
Taarifa imetoka sasa hivi hapa.
Mwanaume wa kweli haogopi vita.
Sasa sikilizeni, ngoja.
Sikiliza Utopolo.
Kamanda wa polisi wa Dar es Salaam mpaka kufikia leo hii alitangaza maneno haya kwamba ikifika saa 10 milango ifungwe. Sasa yuko vizuri. Sasa na sisi basi letu la Yanga na wachezaji bado halijaingia. Kwa hiyo ikifika saa 10 mageti yafungwe, uwanja umejaa.
Sikiliza Utopolo.
Nini?
Mwanaume wa kweli haogopi vita.
Nani?
Mwanaume wa kweli haogopi vita.
Umesema?
Iwe mchana, iwe mvua, iwe jua. Lazima apigane.
Unajua siku zote, paka ukimuona anazurura mchana huyo unajua anakaa na watu. Lakini ukimuona paka anazurura huyo wa wachawi.
Wewe unaogopa vita. Wewe ni muoga.
Wewe unataka kutuletea paka usiku.
Wewe ni muoga. Wewe ni muoga.
Na sisi hatuchezi.
Wewe unaogopa nini?
Yule paka siku ile kumbe mchana anakaa na watu.
Sisi hatuchezi. Nani aleta na paka hapa?
Sasa alikuja mchana usiku.
Wewe ndio ulikuja na paka hapa. Wewe ulikuja na paka?
Alikuja mchana usiku.
Nani alikuwa anazurulisha mapaka hapa?
Hujajibu, alikuja mchana usiku.
Nani?
Yeye akasema paka mchana anakaa kwa watu.
Sasa ngoja, sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema katika kipengele katika kifungo nywi, atakayegairisha mchezo huo na yeye ni mwenyeji, basi yule mgeni itakuwa chukua pointi tatu.
Kifungo nyui cha nini uto?
Sasa tuongeze tena pointi tatu tunabeba.
Vipi?
Leo lazima muelewe.